الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutaanza kusoma kitabu Tanbihat ala ahkamin takhtassu bil mar'a, kama ambavyo tulipeana taarifa katika wiki zilizotangulia. Tanbihatun ala ahkam takhtassu bil mar'a, tanbihi mbalimbali juu ya hukumu zinazohusiana na mwanamke. Kwa nini tukaichagua risala hii? Tuwe tunachuma faida zilizomo ndani yake humu, pamoja na udogo wa hajmu yake ambayo unaonekana, lakini ndani kuna faida kubwa kama ambavyo tutaona katika vipengele alivyoviweka mwandishi al-Imamu al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala. Kwa sababu katika upande wa akina mama mambo ya ibadati yamekuwa yanaharibika kwa wingi kwa kuto kuhudhuria kwao katika madaris na ufuatiliaji wao wa dini. Kadhalika vile vile panaharibika sana katika maamiliano ya kifamilia, kwa sababu wanaume hawajui vipi waishi na wake zao, vipi wake zao wawaruhusu kutoka majumbani mwao, na vile wanawake hawalitambui hilo. Sasa imekuwa mzigo wa madhambi mkubwa anaweza akaubeba mwanamme mbele ya Mola wake tabaraka wa taala pasi na yeye mwenyewe kujijua vile vile. Lakini kadhalika kuna udhaifu mkubwa katika upande wa malezi. Upande wa malezi kwa upande wa kina mama kuna udhaifu mmoja mkubwa sana kwa sababu ya kutokujua position yao katika mazingira hayo. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tutayaona humu kama alivyoweka Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala, na yana umuhimu mkubwa sana kwa jamii na zama tunazokwenda nazo. Lakini kwanza kabisa tutaanzia katika al-faslu al-awwal, kwenye kipengele cha kwanza. Kipengele hiki kimepewa unwan ahkamun amma, hukmu za ujumla. Kabla ya kuanza kukanyaga kuzungumza hukmu maalum fulani fulani, kwanza tuangalie kuna baadhi ya mambo kwa ujumla ambayo haya yatatufungulia mlango mzuri wa kwenda kuona hicho kipengele kimoja kimoja ambavyo atakitaja shekhe ndani yake. Kuna ahkamun amma, hukumu za ujumla zinazohusiana na mwanamke. Na katika hilo anasema kwanza kabisa tuanze kuangalia makanatul mar'ati qabla alislami, nafasi ya mwanamke kabla ya Uislamu ilikuwaje? Huyu mwanamke huyu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa rasmi kupewa ujumbe, nenda kafikishe ujumbe, ilikuwa anachukuliwa vipi huyu? Tukilifahamu hili, kisha baadaye tuje tufahamu nafasi ya mwanamke ndani ya Uislamu, ili kuvunja ile hoja ya baadhi ya wanawake wanaopita wakaimba na kusema kwamba Uislamu haukuwapa haki zao, Uislamu umekuwa ni kitu chenye kuwarudisha nyuma wanawake. Hebu kwanza basi tulieni, sikilizeni, angalieni, someni, mujue kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa na nafasi gani, alikuwa vipi? Tunaposema makanatul mar'ati, nafasi ya mwanamke kabla alislami, kabla ya Uislamu, wa yuradu biha, inakusudiwa kwa nafasi hiyo kabla alislami. Tunaposema kabla ya Uislamu, yuradu bima qabla alislami, inakusudiwa kwa kusemwa kabla ya Uislamu Asrul jahiliyati, zile zama zinazoitwa zama za ujinga, zama za ujinga, allati, ambazo kana yaishuha alarabu, walikuwa wakiziishi zama hizo Waarabu, bisifatin khasatin, kwa mfumo maalum. Kuna mitabia waliokuwa nayo Waarabu peke yao, mitabia hiyo haipatikani katika jamii nyingine zisizokuwa za Waarabu. Pale panaitwa kwenye zama za ujinga, kuna mambo makubwa yalikuwa yakifanyika, yani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa rasmi kuwa ni mtume kwenda kufikisha ujumbe katika jazira na miji ya Kiarabu, kulikuwa kuna mfumo ambao shekhe anautaja bisifatin khasatin, sifa maalum, mfumo maalum walikuwa wanaishi Waarabu katika mfumo huo. Wayaishuha ahlul ardhi, lakini vile vile wanaishi katika zama hizo watu mbalimbali katika ardhi, bisifatin ammatin, kwa sifa ya ujumla. Bimaana watu walioko katika miji mengine isiyokuwa miji ya Kiarabu nao walikuwa wana mitabia yao isiyokuwa mitabia ya Kiislamu katika hali ya ujumla, lakini si tabia ambazo zinafanana na wale Waarabu. Hasa hao Waarabu walikuwa wamepindukia mipaka kabisa katika tabia zao kwenye kipindi hicho kabla ya Uislamu. Haithu, katika hali ambayo kana nnasu, walikuwa watu, yani wanadamu, fi fatratin min ar-rusuli, katika kitambo hakuna mtume yoyote. Ikisema fi fatratin, yani katika kitambo ambacho, katika muda ambao min ar-rusul, kukatika utume, bimaana baada ya kumalizika Nabii Isa kuondoka duniani mpaka kufika kuja kutokea Mtume Muhammad, kitambo hichi kati na kati kinaitwa fatratin min ar-rusul, kitambo cha kukatika mtume, hakuna mtume yoyote hapa kati na kati. Hapa pakachafuka mambo sana kwa wingi. Ndiyo hiyo mitabia sasa ikaanza kuzalika zalika. Watu walikuwa katika kipindi hakuna mtume yoyote, wadurusi minasubuli, na kupotea zile njia za haki. Durus maana yake ni kufutika, kupotea kabisa kabisa. Asubul, zile njia za haki, vile mifumo anayotaka Mwenyezi Mungu watu waishi, ikapotea ikafutika. Hakuna anayejua mafundisho ya Taurati sawa sawa, hakuna anayejua mafundisho ya Injili sawa sawa, hakuna anayejua ile mila ya Nabii Ibrahim kisawasawa alivyofundisha na alivyoiwacha. Maana yake ndio inaitwa durusi minasubul, kufutika, kupotea zile njia za haki. Kipindi hicho ilikuwa watu hakuna anayejua haki iko wapi sawa sawa. Waqad nadhara Allahu ilaihim, na kwa hakika aliwaangalia Mwenyezi Mungu watu hao wanaoishi katika kipindi hicho, Mwenyezi Mungu akawatizama, kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo ni refu sana. Mtume anasema watu waliokuwa wanaishi kipindi hichi kabla ya Uislamu, zama zinazoitwa zama za ujahilia, Mwenyezi Mungu aliwatizama watu wale, famaqatahum, akawachukia wote, arabahum wa ajamahum, wale Waarabu na wasiokuwa Waarabu wote Mwenyezi Mungu aliwachukia kwa tabia na mifumo waliokuwa wanaishi nayo duniani wote. Illa baqaya min ahli alkitabi, isipokuwa waliobakia kidogo katika ahlul kitabi. Kuna baadhi ya watu kidogo walikuwa wakifuatafuata angalau yale mafundisho ya Taurati na mafundisho ya Injili. Na hii nayo pia ilifika wakati, maana hapa kuna hali mbili. Kuna hali muda wa mbali kidogo, yani baada tu ya kuondoka Nabii Isa, muda ulisogea kidogo, bado walibakia bakia katika ahlul kitabi wenye kufuata fuata ile dini. Lakini kipande kiliposogea kufikia kabla kidogo kutumwa Mtume Muhammad, walimalizika wote, kama wanavyoeleza wanawavyuoni mbalimbali, inqaradhu jami'an, walimalizika wote, kukawa hakuna hasa anayejua mfumo sahihi wa kufuata hata katika hao ahlul kitabi. Ndipo hadithi inasema makatahum Mwenyezi Mungu akawachukia arabahum wa ajamahum, Waarabu wote akawachukia na Waajemi wote akawachukia, yani Waajemi wasiokuwa Waarabu, illa baqaya min ahli alkitabi, isipokuwa waliobakia kidogo katika Mayahudi na Manaswara. Sasa katika kipindi hiki, wakanatil mar'atu, alikuwa mwanamke huyu ndo steering wa kitabu chetu hichi tunachokwenda nacho. Mazingira tunayokwenda kuyaangalia ni mazingira ya hukumu mbalimbali za mwanamke. Sasa huyu steering wetu huyu tunataka kwanza ajifahamu kabla ya Uislamu alikuwa wapi na sasa hivi Uislamu umeweka pahala gani, ili kuvunja ule wimbo unaosema Uislamu haukumpa haki yake mwanamke. Wakanatil mar'atu, na alikuwa mwanamke, fi hadha alwaqti, katika wakati huu, fil aghlabil a'am, kikawaida, yani kawaida iliyoenea. Al aghlab ni kawaida, desturi. Al a'am iliyoenea kwa walimwengu wote, iwe ni Waarabu isiwe Waarabu, iwe ni nani iwe ni nani, ilikuwa hii ndiyo al-aghlab al-a'am, desturi iliyozagaa, ingawa kwa wale Waarabu mambo yalikuwa yamechafuka vibaya. Basi mwanamke ilikuwa desturi ni jambo la kawaida kabisa katika zama hizo. Taishu fatratan asibatan, alikuwa anaishi katika kipindi kigumu sana. Fatratan asibatan, kipindi kigumu sana, hususan hasa hasa fil mujtamai alarabii, katika ile jamii ya Kiarabu. Hapo ndo mambo yalikuwa yameharibika vibaya sana. Haithu kanu, kwa hali ambayo kanu, walikuwa walimwengu hususan Waarabu kipindi hicho, yakrahuna wiladataha, wanachukia kumzaa mwanamke. Jambo moja baya sana hilo lilikuwa, anachukia mtu kuambiwa kapata mtoto wa kike. Yakrahuna wiladataha, wanachukia kumzaa mtoto wa kike. Faminhum, basi wapo miongoni mwao, man kana, wale ambao walikuwa yudfinuha, wanamzika mwanamke, wanachimba shimo, wanamtia mwanamke. Wa hiya hayatun, na hali ya kuwa mwanamke huyo bado yuko hai, sio kwamba kashakufa ndo akazikwe, yuko hai mzima. Linachimbwa shimo, anakwenda kuzikwa, hatta tamuta, mpaka anakufa, tahta turabi, chini ya mchanga. Sikarudi nyumbani, mke wake mjamzito anaambiwa umezaa mtoto nani? Mwanamke. Oh, mwanamke! Mimi mwanamume mzima napata mtoto wa kike mie? Ah, wapi? Anachukua, anakwenda, anamfukia mzima mpaka anakufa. Hii hali walikuwa ikiwakuta wanawake kipindi hicho. Wa minhum, na wako miongoni mwao, man yatrukuha, wale ambao wanamuacha. Nafsi kidogo inakuwa nzito, hii damu yangu vo hii niichukue nikaitie katika shimo? Hapana. Yatrukuha, anamuacha, tabqa fi hayati dhulli, lakini atabakia katika maisha ya udhalilifu sana, mpaka ajute kwa nini akazaliwa, mpaka afike kusema kwa nini nkazaliwa mwanamke. Sio kwamba anamuacha aishi, anaishi naye maisha mazuri na mpaki zake. Akiponapona katika kifo ataishi katika maisha ya kuteswa na kunyanyapaliwa sana. Fi hayati dhulli, maisha ya udhalilifu, walmahanati, na maisha ya unyonge, kutekelezwa, kutelekezwa, kuwekwa mbali sana. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha bushira ahaduhum, na pindi anapopewa bishara mmoja wao katika wao akija akipewa bishara bil untha, kwa mtoto wa kike, kwamba mke wako kashajifungua na amejifungua mtoto wa kike. Inapokuja bishara hiyo, dhalla wajhuhu, hubadilika ule uso wake, muswaddan, kuwa na ususuwavu, kusawijika, uso unakosa, unapoteza nuru kabisa.
Wa huwa kadhim, na hali ya kuwa yeye anakuwa na huzuni ya ndani ya moyo. Uso unaonesha picha fulani, maana kuna hali mtu ukimwona jua fulani ana furaha, uso huu uso wa bashasha huu, iko hiyo. Na kuna uso ukimuona tu mtu ambaye una nini ndugu yangu, mbona upo katika hali ya msawijiko kama hivi? Basi mtu alikuwa akipewa bishara kwamba kazaa mtoto wa kike, ndiyo dhalla, hubadilika mchana kutwa, dhalla mchana kutwa, wajuhuhu, uso wake unakuwa muswaddan, umesawijika. Wa huwa kadhim, na ana huzuni ya ndani kwa ndani. Sasa yatawara min alqaumi, anawakimbia watu, anawakwepa watu, marafiki zake mtaani anawakwepa. Yatawara min alqaumi, anakimbia kuwakimbia watu. Min sui ma bushira bihi, kutokana na ule ubaya aliyopewa bishara yeye. Yesi kishapewa bishara kwamba kazaa mtoto wa kike, kwake yeye anaona hiyo ni suu, ni jambo baya. Min sui ma, kutokana na ule ubaya ambao bushira bihi, yeye amepewa habari hiyo, amepewa bishara hiyo, ilikuwa kwao ni bishara mbaya mtu kuzaa mtoto wa kike. Kwa hivyo anawakimbia watu sasa, hataki wamuone kwamba atasimangwa, wewe mwanamume mzima tunakutegemea sisi, umekwenda kuleta mtoto wa kike we, jitu la miraba minne, unafanya kazi, una mijitu, unabeba mambo mazito mazito, mtoto wa kike wewe, oh, mpumbavu mkubwa kiasi gani we. Anaogopa hilo mtu, kana kwamba mtu alikuwa na mchango, ana ikhtiari manii yale yatoe mtoto gani. Kumbe ni kazi yake yeye kwenda kumwaga ile mbegu, alafu baadaye akatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi bishara mbaya ambayo atapewa mtu itamfanya awe anawakimbia watu. Sasa katika kichwa chake anapitisha mambo mawili: ayumsikuhu, hivi amzuie mtoto huyu. Ikisemwa amzuie, yani asimuue, aendelee kuishi naye. Mwenyewe anajiambia katika nafsi yake, ayumsikuhu ala hunin, hivi amzuie lakini kwenye maisha ya udhalilifu, maisha ya unyonge. Am yadusuhu fi turab, au ende akamfukie katika mchanga. Moja katika mawili, mwanamke alikuwa hatoki hapa. Wanaopona pona wanapona, wanakuwa katika hali ya unyonge, lakini wasiopona inawakuta hiyo ni hali ya kawaida. Watu wanakwenda kushuhudia tukio fulani, kapata mtoto wa kike, anakwenda anamfukia. Kawaida ilikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu anamaliza kwa kusema saa ma yahkumuna, ni mabaya mno yale waliokuwa wanayahukumu, ni mabaya mno. Mtu kapewa riziki na Allah, wengine wanahangaika wanaitafuta, yeye leo kapewa na Mwenyezi Mungu, kisha anakwenda anaifanyia hali mbaya sana, ima kwenda kumzika mtoto yule au kuishi naye, anaishi katika hali ya udhalifu, mtoto hana kosa lolote. Hii ni hali anayozungumza Mwenyezi Mungu iliyokuwepo katika kipindi hicho. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idhal mauudatu suilat, na pindi yule mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai. Ukisikia almauuda ni mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai. Mwenyezi Mungu anasema suilat, ikifika siku ya Kiyama ataulizwa, bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa kosa gani uliuawa wewe. Waelewe wanaozaa watoto hivi sasa kisha wakawatupa, hawa wote wataingia katika grupu hili. Wa idhal mauudatu suilat, mtoto mchanga, mtoto mdogo wa kike aliyeuawa baada ya kuzaliwa pasi na kosa lolote, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwita katika mahakama yake, suilat, atamuuliza bi ayi dhanbin kutilat, nieleze leo mimi Mola wako kwa kosa gani uliuawa we duniani, na kama hakuna kosa atantambua aliyelifanya hili. Hizi zote Mwenyezi Mungu anazieleza zilikuwa zikifanyika wakati huo, almauuda akipatikana, yani mwanamke anayezikwa wakati wa uhai. Na Sheikh Fauzani anasema walmauudatu, na ukisikia neno hili almauuda, hiya albintu, huyo ni mtoto wa kike huyo. Tudfanu hayatan, alikuwa anazikwa akiwa hai hai kabisa, hatta tamuta, mpaka anakufa, tahta turabi, chini ya mchanga huko huko. Wa idha salimat, na kama atasalimika kutokana na kifo cha kikatili kama hicho, min alwadi, Kutokana na kuuawa na kuzikwa hali ya kuwa mzima. Alwadi maana yake ni kuuawa na kuzikwa hali ya kuwa mzima. Akisalimika na balaa hilo, waashat, na akaendelea kuishi, fa innaha taishu, kwa hakika yeye ataishi aishata almahanati, maisha ya unyonge, maisha ya udhalilifu sana. Falaisa laha hadhun, basi mwanamke ilikuwa hana hadhi yoyote, hana fungu lolote, min mirathi qaribiha, katika kumrithi jamaa yake wa karibu. Baba yake anakufa, baba yake mzazi mwenyewe, si ndo mtu baba yake amrithi? Basi mwanamke kipindi hicho ilikuwa hana hadhi, hana fungu, hana sehemu, min mirathi qaribiha, kumrithi jamaa yake wa karibu mwenyewe. Akiondoka duniani mpaka pembeni, huna chako hapa. Na hiyo ilikuwa ni kawaida tu, hakuna mwanamke hata mmoja katika zama hizo anayeweza kusema nipewe changu. Hamna, ni jambo lililozoeleka, huna mira, mwanamke harithi. La kwanza hilo. Mahma kathurat amwaluhu, kwa vyovyote zitakavyokuwa nyingi zile mali zake huyo alikufa, mahma, kwa vyovyote vile, kathurat amwaluhu, zitakavyokuwa nyingi hizo mali zake, ziwe nyingi zitakavyokuwa, wewe hunusi hata pini ya kufungia mtandio, hamna kurithi hapa. Wa mahma anat, na kwa vyovyote atakavyoteseka mwanamke huyu akapata tabu, min alfaqri, kutokana na ufakiri, walhajati, na mahitajio mbalimbali, mahma anat, kwa vyovyote atakavyoteseka akapata tabu. Wewe kuwa na tabu, kuwa na ufakiri utakao nao, madhali ni mwanamke, huna fungu lolote utakalolipata katika mali hii ya mirathi. Liannahum, kwa sababu wao, yakhusuna almiratha, walikuwa wanaihusisha mirathi birrijali, kwa wanaume peke yao, duna nisai, pasi na wanawake. Bal innaha, bali mambo hayakuishia hapo tu, kwamba angalau ingelikuwa yeye harithi lakini ana uhuru wake, basi bora hata ingelikuwa hivyo. Bali mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya. Kwanza yeye mwenyewe harithi, kisha innaha kanat, kwa hakika yeye alikuwa turathu, anarithiwa yeye, turathu, anarithiwa yeye, an zaujiha almayiti, kutoka kwa mume wake aliyekufa, kama yurathu maluhu, kama inavyorithiwa mali yake. Huyu mwanamme kafa, huyu kaacha mke. Sasa huyu mwanamme alikufa huyu, si ana ndugu zake wa kumrithi, wanagawana ile mali, wewe utapata hichi, utapata hichi, basi kuna mwingine atarithi yule mke wake, kana kwamba karithi fungu la 10,000 au 5,000 kwa mali ya kaka yake aliyoondoka. Wakati mwingine watoto wa yule baba wenyewe, angalia hali ilivyokuwa mbaya, watoto wa yule baba aliyekufa wenyewe, mama yao wa kambo wana uwezo wa kumrithi, na hiyo hakuna comment ambao umestaki, hutaki we umeolewa tu hapa, hutaki vipi? Ilikuwa ni maisha ya kawaida hivyo, mwanamke alikuwa hivyo. Bal innaha turathu, bali yeye mwanamke alikuwa anarithiwa an zawjiha almayiti, kutoka kwa mume wake aliyekufa, kama yurathu maluhu, kama inavyorithiwa mali yake. Wa kana aljamu alkathiru. Jambo la tatu isitoshe, kwanza yeye alikuwa harithi, kisha yeye ndo alikuwa anarithiwa. Jambo la tatu isitoshe, wa kana aljamu alkathiru, na ilikuwa mkusanyiko mkubwa, mkusanyiko mwingi, minan nisai, wa wanawake, yaishna, wanaishi, tahta zaujin wahidin, chini ya mume mmoja. Si sasa hivi wanabia kelele, mume mwanamme kapewa nafasi ya kuoa wanawake wanne, kelele, Uislamu umempendelea mwanamme. Nini tatizo wewe mwanamke, mbona unakosa adabu kiasi hicho? Mwanamme kwa nini aoe wanawake wanne, mwanamke asiolewe na wanawake na wanaume zaidi ya mmoja? Utaweza wapi we mwanamke mmoja kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja? Hicho kimume chako kibovu kibovu ulicho nacho ndo kinakutia jeuri ya kusema hivyo wewe? Hujapata mwanamme wewe wa kweli kweli.
Mwanamke akipata mwanamme mmoja tu wa kweli kweli, wallahi atamruhusu mume wangu ongeza mke wa pili. Mwanamme kweli kweli atamwambia mume wangu, kwa hali hii, au utanipangua kizazi, nenda kaoe mke wa pili huko. Lakini ikipatikana mwanamke na kaolewa na kijana dume kifyefyefyefye, tena ndo anapata jeuri, kwa nini na sisi tusiolewe na mwanamme zaidi ya mmoja? Unaweza wapi we mwanamke mambo haya? Tuelewana vizuri? Halafu mtoto akizaliwa awe wa nani? Ha? Mtoto huyo akizaliwa awe wa nani? Mume huyu, mume huyu, mume huyu, kila mmoja ataka mtoto yule. Basi hizi jeuri hizi ambazo zinawapanda hivi sasa wanawake waelewe vizuri. Uislamu umekuja kwa si ndo wanne Uislamu umeweka. Elewa huko mwanzo mambo yalikuwa hivi. Wakana aljamu alkathiru, ilikuwa gurupu kubwa, gurupu jingi, minan nisai, la wanawake, yaishna, linaishi, tahta zaujin wahidin, chini ya mume mmoja. Mwanamme mmoja huko nyuma ilikuwa anaweza kusaa zaidi ya wanawake 20, wote wanawake wake. Kisha sasa akawa analala kwa huyu tu, nyie wengine huko miezi 3, 4, 5, inapita 6, 7, 8, huna ruhusa ya kwenda popote, na akikugundua umetoka nje ya ndoa umekwenda kuzini utajuta. Basi yule mwanamke mwenyewe si wanajijua, wanaishi katika ile maisha ya unyonge, hathubutu mwanamke kufanya hilo. Yuko chini ya mume, anaweza akapitisha mwaka mzima mume hajamuona, na hawezi kwenda kusema hata kwa babake. Yule baba akienda kupelekewa kesi, mume wangu hajapita kwangu kipindi kadhaa kadhaa, hawezi kuthubutu kwenda kumwambia yule mume, baba yule mkwe, we mbona huendi unamtesea mwanangu, we nimemuoa huyu. Yani kitu kuoa ilikuwa subhanallah, ndo kishakwisha mwanamke. Sasa hili gurupu kubwa la wanawake linaishi chini ya mwanamme mmoja, haithu kanu, katika hali ambayo walikuwa wao la yataqayyaduna biadadin muhaddadin, walikuwa wao hawajifungii, la yataqayyaduna, hawaweki kifungu, hawajifungii biadadin muhaddad, idadi maalum, idadi iliyowekewa mpaka kwamba mwisho kuoa ni wanawake 10. Hiyo ilikuwa hakuna hiyo. Kashapenda anaoa, kashapenda anaoa, kashapenda, alafu wote wake zake. Usije kashangaa akaja akasahau, naye mke wangu vile vile, mimi mkeo ukumbuki leo hii, wallahi nishasahau, asaha, twende andakulala naye siku moja hiyo, baada ya miezi hiyo, mke wangu vile. La yataqayyaduna, hawajiwekei kidhibiti, biadadin muhaddadin, idadi iliyowekewa mpaka maalumu, min azzaujati, ya wale wanawake wake mtu anaowaoa. Ghaira aibina, walikuwa hao ghaira abiina, walikuwa wao hawaoni haya wala hawaoni tabu, bima yanaluhunna, kwa yale yanayowapata wanawake, kwa ile tabu inayowapata wanawake, min jarrai dhalika, kwa ajili ya kitendo hicho. Yani min jarrai dhalik, ay min ajli dhalik. Mwanamme alikuwa haoni tabu wala hahisi msisimko wowote katika nafsi yake. Vipi mwanamke anakuwa anahisi vipi katika nafsi yake kuwa chini ya mume ambaye ana wanaume, ana mume ambaye ana wanawake zaidi ya 10, 20, 30, halafu hapiti kabisa katika nyumba yake mpaka siku ije itokezea, anashukuru hii, kapita leo mume wangu, umeota unakufa nini hapo, mpita leo. Mbea basi tumekosea njia hapa, nilikuwa nakwenda safari, mwana nywe maji hapa kabisa, kumbe mke wangu, basi namaliza haja yangu kabisa, tutaonana mwakani. Hivyo ilikuwa hivyo, maisha yanakwenda. Sasa na wanaume wale ghaira aabiina, hawaoni tabu wala hawaoni aibu wala hawaoni kinyaa, bima yanaluhunna, kwa yale yanayowapata wanawake, min jarrai dhalika, kwa ajili ya kitendo hicho, min almudhayaqati, kutokana na dhiki mbalimbali wanazozipata wanawake, wal ihrajati, na uzito mbalimbali wa maisha aliyokuwa anaishi mwanawake, wal ihrajati wadhulm, na dhulma iliyokuwa ya kupindukia mipaka. Manake hii ni dhulma sasa ambayo anaishi mwanamke katika kipindi hichi. Hii hali hii ilikuwa kabla alislami, katika zama za jahilia, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa, ilikuwa maisha yanakwenda hivi, watu wanaishi hivyo, hakuna mtu atakayeuliza.
Sasa tukija inshallah katika darsa ya kesho tutakuja kuanza kuona vipi Uislamu umekuja kufungua vifundo hivi. Fundo la kwanza hapa katika mafundo matatu makubwa aliyotaja Sheikh Fauzani, fundo la kwanza, mwanamke alikuwa hana ruhusa ya kurithi kabisa kabisa, usinyanyue mdomo wako hapa. Fungu la pili, ilikuwa yeye ndo anarithiwa na yuko, hakuna comment katika hilo. Wewe unarithiwa na fulani, mumeo akishakufa anarithiwa tena, huko atakapokwenda kufanyishwa huko, akifanywa kuwa ni mkulima, karithiwa ni kama mali tu, vyovyote itakapokuwa huko, hana kusema lolote, na wazazi wake hawana uwezo kusema chochote. Hilo ni fundo la pili hilo. Ama kwa upande wa fundo la tatu ni katika pale pahala ambapo mwanamme alikuwa na uwezo wa kukusanya wanawake, hakuna idadi maalum kwamba hii ndiyo idadi ya mwisho ya mtu kuoa wanawake. Kisha tuyaangalie Uislamu umeyatibu vipi mambo haya. Kisha hawa wanawake hivi sasa wanaothubutu kunyanyua midomo yao, oh, Uislamu haujatupa haki zetu sisi, Uislamu kadha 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 kadha, eti mirathi mwanamme kapewa kubwa, mwanamke kapewa ndogo, mwanamke anaolewa na mwanamme mmoja, mwanamme anaoa wanawake wengi, eti wanaona ndo kapendelewa. Wewe unajua umetoka wapi? Lakini hivyo unajua wewe kama mwanamke alivyokuwa katika siku zake za hedhi, mwanamke ilikuwa katika zama za nyuma huko, akiwa katika siku zake za hedhi hakuna ruhusa ya kula pamoja na watu jikoni huko, usiguse usiguse usiguse, mbona unagusa? We, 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 we. Usichangae chakula akasogezewa kwa jiti, sahani yake asogezewa kwa jiti. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Uislamu wetu umekuja, Mtume anasema mkeo akiwa katika siku zake fanya naye kila kitu kasoro jimaa. Watu nyuma ilikuwa atakula naye hawali naye, kheri ya paka. Mtu kama anafuga paka atampakata hivi, amchezee hivi paka wake manyoya yale, lakini mwanamke wake hagusi, kule jikoni mpaka amalize siku zake akoge, ndo anaonekana nusu mtu. Maanake alea mwanamke alikuwa si mtu, nusu mtu, na akiingia katika siku zake hata robo mtu hawi huko. Hizi hali zilikuweko. Sasa leo Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke, lakini bado baadhi ya wanawake wanajichitua akili zao na kusema maneno yaliyokuwa hayafai. Inshallah tutastopia hapa, tukija katika darasa ijayo tutakuja kuendelea makanatul mar'ati fil islami. Sasa nafasi ya mwanamke katika Uislamu, kapewa hadhi kiasi gani, kapewa cheo kiasi gani na Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sasa tunaingia katika darasa ya fiqh kidogo.